إن الحمد لله نحمدك اللهم يا رب، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad المصطفى وعلى آله وأصحابه الطاهرين المخلصين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, tuko katika mwezi wa Shaaban, shahrun mubarak. Mwezi wa Shaabani kama tulivyoelezea huko nyuma, kuna mengi ambayo kwamba yaliyotokezea, mmoja wapo au kuongezea yaliyotokezea, tahwilu alqibla, ni kubadilishwa kwa qibla kuanzia kwa Nabii Adam hadi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wakielekea qibla cha kwanza katika Baitul Maqdis. Haramu Makka ikiitwa Baitul Haram, Makka ikiitwa Baitul Haram, Falastini msikiti wenyewe ukiitwa Baitul Maqdis, ukabadilika kuitwa Masjid Makka, ukabadilika kuitwa Masjid Falastini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda Israi na Mi'raj. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, subhanalladhi asra bi'abdihi laila min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Tukizungumza matokeo yaliyotokezea mwezi huu tulionao wa Shaaban, mwezi ambao hivi sasa tuko katika kupalilia. Tulipanda mbegu mwezi wa Rajab, mwezi huu wa Shaabani ndio tuanza kupalilia yale makulima ambayo kwamba tayari yashaota. Ramadhani insha Allah itakuwa ni mwezi wa mavuno. Katika yaliyotokezea mwezi huu wa Shaabani ni tahwilu alqibla, ni kubadilishwa kwa qibla baada ya mitume yote 124,000 wote kibla chao cha kwanza ilikuwa ni Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, tukizungumza kwa wakati kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa uhai wake akawa anapendekezwa kuelekea kwenye kibla cha babu yake Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na saa zote akawa ameinua macho yake juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ambadilishie qibla, amlekeze kwenye kibla cha babu yake Nabii Ibrahim. Liqaulihi ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake kipenzi chake, na kuona wakati unaponyanyua uso wako kuelekeza juu, ili lengo ni kubadilishia kibla, na mimi nakwambia kipenzi changu, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, nitakubadilishia kibla ambacho unachoridhika nacho. Kwa hivi sasa geuza Uso wako uelekee katika eneo la msikiti au qibla iliyoko Makkah al-Mukarram. Geuza uso wako uelekee katika eneo la Al-Kaaba al-Musharrafa. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yale anayoyataka mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo anayompatia. Kwenye mwezi huu tulionao ndiyo kwa kubadilishwa kwa qibla. Miongoni mwa masahaba waliokuwako katika mji wa Madina, qibla kilibadilishwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko katika Madinatul Munawwara, au tukisema Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au tukisema Taiba, au tukisema Yathriba. Yote haya ni majina ya Madina, ya Madina. Yathriba Madina, jina la Madina, Taiba jina la Madina, Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillah. Mmoja katika masahaba akaondoka mbio akaenda katika Masjidul Qiblataini, msikiti huu ambao kwamba uko nje ya Madina, misikiti miwili maarufu iliyoko nje ya Madina ni Masjidul Qiblataini iko nje ya Madina, na Masjid Quba iko nje ya Madina. Masjid Quba huu ni msikiti mwenyewe Mtume aliutia msingi mwenyewe, la masjidun ussisa ala taqwa. Sahaba huyu ndiyo akaenda akawaambia watu waliokuwako ndani ya swala kwa kwamba imeteremka aya, kwa hivi sasa tuwate kuelekea kwenye kibla kilichoko Falastini, tugeuze tuelekee kwenye kibla kiliyoko ndani ya Makkah al-Mukarrama. Pale pale wako ndani ya swala na wakageuka na wakaelekea katika eneo la haramu Makka. Ndio ule msikiti wenyewe ukaitwa Masjidul Qiblataini. Lengo la kuitwa huu msikiti Masjidul Qiblataini ni kwamba wale watu walikuwa katika ndani ya swala, walipoelezewa vile moja kwa moja wakageuka, nusu ya swala wakaswali katika eneo la Masjid al-Aqsa, nusu ya swala wakaswali katika eneo la Masjid al-Haram Makka. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo matokeo yaliyotokezea katika mwezi huu wa Shaabani kwa kubadilishwa kwa qibla. Insha Allahu taala, kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutashika mada nyingine ambayo inayotujulisha kwenye mwezi huu wa Shaabani matokeo ambayo kwamba yaliyotokezea. Kuna mengi ambayo kwamba yaliyotokezea katika mwezi huu tulionao. Insha Allahu tunakomea hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho tunaendelea na mada nyingine ambayo ni kwa kufaradhiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kufaradhiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulifaradhiwa lini? Ilikuwa mwezi gani? Kesho insha Allahu Taala.